Kwa Robertinho kipindi yupo Vipers alimfunga Nabi hapa hapa goli 2 na leo amemfunga tena Nabi goli 2.
Yes. Yeah. Yeah.
Kiufundi unadhani kocha Robertinho amemshinda wapi Nabi?
Kocha Robertinho kwanza ni yule sio profesa, yule ni kocha. Maprofesa wako huko wanatembea na mavyeti huko. Sawa sawa. Yule ni kocha wa mpira. Sawa sawa. Tukisema kimbinu amemzidi wapi? Amemzidi kila sehemu. Sawa sawa. Wao wanamsema, wao wanasema akitoka fulani anaingia fulani. Sisi anatoka Erasto Edward Nyoni, alafu anaingia Nasoro Kapama. Sawa sawa. Unaelewa vizuri hapo? Wao wametoka sijui Aziz Dali akaingia Aziz Ki. Hivi alikuwepo, alipiga hata shuti moja?
Sijui.
Hujamuona wewe?
Sijamuona kabisa.
Hujamuona eh? Pale katikati kulikuwa na kiungo punda Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama alikuwepo pale. Yes, kwa hiyo swala la kuzidiwa alizidiwa kimbinu, hata kufanya sabu zile ndio vitu ambavyo alizidiwa kwa namna moja ama nyingine. Umeelewa? Lakini pia lazima ujue kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Yaani mkubwa ni mkubwa tu. Sisi tulikuwa tumekuja kuwafundisha kwamba wewe ni wa kombe la Luza, mimi ni wa kombe la klabu bingwa. Leo tumefanya mazoezi. Sio kama tumecheza sana. Haya ni mazoezi tu kuenda kumkabili Wydad Casablanca. Hatuwezi tukatumia nguvu nyingi kwa sababu eti ya kucheza na watu ambao wanashiriki kombe la Luza. Sisi tumecheza leo kwa ajili ya mazoezi, tunajipanga kwa ajili ya kumnyoa Wydad Casablanca. Hao ndio watu wa kushindana nao sisi. Hao ni watoto wadogo. Sisi tumekuja kuwakumbusha kwamba wewe ni Luza, alafu mimi ni wa klabu bingwa. Basi sio kama tumekaa tumefurahi, tumewafunga sijui nini na nini.
Leo tumeona golikipa namba 3 ndio ameweza kuchezea nyavu za Simba Sports Club. Lakini watani wameshindwa Ali Salim.
Salim Ali Salim. Sasa mtaje vizuri Ali.
Ali Salim.
Na mechi ijayo kipa anakuwa mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu.
Mangungu anacheza na Wydad.
Murtaza Mangungu anakuwa goalkeeper pale. Sisi Simba anakamata yoyote, anadaka yoyote.
Hii mechi ya Wydad.
Kwa heshima ya mwenyekiti tunamuomba Murtaza Mangungu, mechi ijayo baba njoo udaki. Bado tumejua hata tukawachezeshia goalkeeper namba 4 hawafungi. Leo tumewachezeshia tu Al Salim, hawana shoot on target. Sijui umenielewa? Hata offside hawana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo leo tumewaonyesha tu kwamba sisi naweza hata nikakaa mimi goalkeeper au unataka wewe tukupe. Hata wewe ukija unakaa tu.
Hii mchezo ujao kimataifa K.
Nasemaje? Mechi ijayo Wydad na Simba, Murtaza Mangungu kwenye lango pale. Kuna
Na msaidizi atakuwa K Mziwanda.
vyovyote sisi tunajiweza. Yaani sisi goalkeeper hata try again aende akadake pale. Hakuna mtu anapiga shot on target.
Mziwanda, kiwango cha leo Simba ambacho amekionesha itoshe kusema kama inatosha kwenda kupambana na Wydad?
Al Salim, umemwona? Sisi kaka, simekwambia tumefanya mazoezi. Kama wachezaji wanavyofanya warm up. Leo tulikuwa tunafanya warm up. Tunachangamsha miili kidogo. Au Wydad mimi nawataka mpaka hata asubuhi.
Unaweza
Alafu waulizeni, bwana wao kina nani bwana? Alafu waulizeni wamelizika? Waulizeni wa manyoka nyoka wamelizika? Yaani wamelizika na kipigo cha leo? Kama hawajalizika asubuhi watu wakitoka kuswali swala la alfajiri basi walete timu turudiane. Sio umeelewa? Asubuhi kama wanaona hawajalizika au tumewaonea?
warudiane.
Tumewaonea, subiri mmeonewa. Ndugu zetu tumewaonea. Basi kama vipi leteni timu hata saa 2 asubuhi. Sisi tupo. Kama vipi wao watacheza, wataingiza first 11 yao afu sisi mechi tunacheza mashabiki. Mimi namba 9 mwenyewe pale. Tawanyosha.
K, zile pointi ambazo mliziahidi mlisema mnakuja kuzichukua wenyewe, hatimaye mmekamilisha kuzichukua wenyewe. Hii pengine labda inakuwa kwa matumaini ya kuchukua ubingwa wenu kwa mara nyingine tena.
Sisi bado tunaendelea kupambana na tunajua kwamba swala la mchezo wa mpira ni swala ambalo ni la muda, ni swala la muda. Sawa sawa. Kwa hiyo swala la ubingwa sisi tunaendelea kulipambania, hatukati tamaa. Kama wao wamekata tamaa sisi hatukati tamaa. Wao ni bora wakate viuno, ila sisi kukata tamaa ni no.
Mnaenda kukutana tena katika FA kama watafuzu.
Tunawataka ili tuwaambie kwamba kuwapiga pale hatujabahatisha. Yaani sisi tunampiga Azam na wao wasitukimbie, waambieni kabisa. Wasitukimbie. Tunampiga Azam kule Lindi, tunawafuata wao. Wao wanacheza nani? Singida Big Stars.
Singida Big Stars.
Sasa wahakikisha wanamfunga Singida na waombea dua. Yanga na Singida washinde. Sisi tunampiga Azam kule. Alafu sisi tunaingia finali. Sisi na wao Mkwakwani pale. Hatujamalizana.
Hali ilivyo kipindi chote hii mechi tatu ama miaka miwili kwa kama inavyosemekana ya kutomfunga mtani. Ilikuwaje mtani na sasa inaenda kuwaje mara baada ya kumfunga leo tena goli 2-0?
Wale watoto wadogo sisi tulikuwa tunataka tuwaonyeshe tule level vitu. Tumeweka kwenye level. Sasa sio kwamba eti sijui tumejisikiaje. Kipindi hicho alikuwa hana chochote. Sasa mimi nachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yeye maskini ya Mungu hana chochote, akijikuna anatoka unga pango pakavu. Furaha yake kumfunga Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tunaonyesha basi sawa, kama vipi mtufungeni, mwisho wa siku tumerudi kwenye utawala wetu. Tuwaambie tu walichokifanya wao.
Wamelipia kodi ya miaka miwili na kodi yao imeisha. Baba una nyumba anarejea kwenye mjengo wake.
Matumaini ya watu wengi kwamba leo Rivers walikuwa kwenye kitu wanaangalia mchezo Ehe.
River United.
Watu wengi wakasema leo Rivers leo nao wanashuhudia, wanaenda kukutana nao wapoje.
We. Sasa wale washafungwa na River nje ndani. Walikuwa wanamwangalia mwali wao, ana hali ile ile. Yupo vile vile abadiliki, kazi wena.
Yanga Zuena.
Kazi wena wabadiliki.
Zuena wa Diamond.
Hawabadiliki. Hamjamaliza?
Asante Jokate.
Asante.